Sana. Na unapata Paulo ni mtumishi wa Mungu na ni mtu ambaye ni mnyenyekevu. Amelea lakini ni mnyenyekevu. Ako na wanawe wa kiroho lakini bado ananyenyekea anapowakumbuka, anapowaandikia barua, na anawaeleza mambo ambayo yanaendelea katika huduma yake mahali ako. Na tena anawaambia kwamba naendelea kuwaombea. Na sio kuwaombea tu, tena yeye pia kuna ombi kwa wanawe, kwa mwanawe wa kiroho ambaye anaitwa nani? Filemoni. Akiwa gerezani hajasema ya kwamba sasa mimi wacha nimalize kifungo changu nitoke nje niendelee na injili. Raundi sasa nikitoka nitatoka na gia ingine. Sasa ukiwa pale amenyamaza tu, hakunyamaza. Aliendelea tu na injili. Ijapokuwa ametiwa katika minyororo, walinzi wanamzingira, huduma inaendelea tu gerezani. Onesimus anafungwa kwa sababu ya kutenda kosa. Yeye hajafungwa kwa haki, lakini yeye amefungwa kwa sababu ya kosa. Anapofika pale, Onesimus pia anakubali Kristo. Bwana asifiwe sana. Sasa anapoondoka, anarudi akiwa mtu mwingine ambaye ni tofauti sana. Mtu ambaye sasa anaweza aminika. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha kwamba sisi kama Wakristo ambao tulishakubali Kristo Yesu, sisi kwanza tunafaa tuwe watu wa kuaminika. Na ndio maana mwalimu akauliza, je, we unaweza aminiwa na pesa ya kanisa? Unaweza aminiwa na vyombo? Bwana asifiwe sana. Hata kazini mwajiri wako anaweza kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo mtu ambaye ameokoka ni mtu ambaye anafaa awe mfano bora. Lazima awe na tabia ingine ya kipekee, tabia ambayo watu wakiangalia wakitafuta inapatikana tu kwake peke yake. Upole, unyenyekevu, utiifu na ujasiri. Haimaanishi kwamba ukiwa mpole sasa wewe ni malenge malenge tu unatishika. Hapana. Uko na ujasiri ndani mwako. Umepewa mamlaka, lakini katika ile mamlaka uko na upole. Wewe ni mtu mnyenyekevu katika kazi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Inuka kwa miguu zako, tukaribishe praise and worship team. Watupeleke katika nyimbo za maabudu.